Mazao wanatelekezwa. Sasa tusifanane na wale watu ambao wanabembeleza sana akina mama, kishapata mimba basi wanawatelekeza, wanawaacha solemba. Sasa hii si vizuri. Mheshimiwa, tulikuwaga na kitengo zamani kinaitwa Marketing Development Bureau katika wizara hii, kikaja kikafutwa. Sasa kuna kitengo kinaitwa soko la mazao ya kilimo, hakisimamiwi ndani ya wizara hii. Hiki kitengo kiko wizara nyingine. Sasa nashindwa kuelewa kwa sababu hatuuzi nguo hapa. Izidi swala la chakula ni very sensitive, lingekuwa katika wizara inayohusika. Kwa hiyo ningelipenda kushauri mwenyekiti, hili lichukuliwe, walifanyie, waliangalie, waweze kulirekebisha. Mheshimiwa, si ajizi mheshimiwa, hali ni mbaya sana katika mikoa ya kati. Mvua hazikunyesha, na wakati ambako zimekuja mvua muda umepita, swala la tabia nchi. Sasa hivi sijui serikali imejipanga vipi kupeleka chakula katika maeneo husika. Sasa hivi tunaambiwa watu ndio wanaanza kufanya tathmini, sijui wapeleke takwimu, wafanye hivi. Swala sasa hivi ni la kupeleka chakula katika maeneo yanayohusika. Mkoa wa Singida na mkoa wa Dodoma hali ni mbaya sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ningeliomba watueleze wana mipango gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ije basi na utaratibu wa kutunga sheria, maana hizi sheria ndogo ndogo za kuhimiza mazao yanayostahimili ukame watu hawafuati. Watu wanalima mazao ambayo hayafanani kabisa na mazingira yao. Sasa mimi nifikiri tungefanya hivyo. Tulilima sisi, mkoa wa Singida unafahamika sana na hodari katika kulima mazao hayo yanayostahimili mtama, uwele. Na lakini cha ajabu mwaka huu mazao yameishia shambani tena hayo. Uwele na mtama wote umeliwa na ndege waharibifu kolea kolea. Tumepiga kelele sana kuhusu ndege sijui ni tuseme ni aeroplane au nini inayonyunyiza wale ndege. Tunaambia ndege hii hakuna, iko Ethiopia, sijui iko wapi. Nchi sijui 7 inatumia ndege moja. Hivi kweli miaka yote tumepiga kelele mheshimiwa, hapa miaka 10 sasa tunaomba serikali ije na ndege yake, iwe na ndege inayopita kunyunyiza, then ina complement hata sera hiyo tunayosema kwamba watu wasikate tamaa. Mwaka huu hakuna uwele, hakuna mtama, yote imeliwa, yameangamizwa mashambani. Kwa hiyo mheshimiwa, watu waeleze wana utaratibu gani wa kuweza Mheshimiwa, katika mkoa wa Singida tunalima tumbaku hasa katika jimbo langu, lakini zao hili ni mtoto yatima. Mkoa hauna interest kabisa hata kufuatia juu ya swala hili. Zao hili wanapokwenda kulalamika na nini, mpaka waende Tabora. Ningeliomba wizara iweze kuelekeza hao watu waweze ningeliomba mheshimiwa, hii benki iliyozungumzwa na mbunge wa Solwa, hii benki ya wakulima hii ije na utaratibu wa kukubali hati za kimila, maana mabenki haya mengine yanakataa. Ningeshukuru sana kama wangeliweza. Na pia nimalizie tu kwa kuomba kwamba elimu itolewe ya kutosha katika management ya hivi vyama vya msingi. Kweli hivi vyama vya msingi kila vikiibuka vinakufa, vimerushwa na mambo mengine. Kwa hiyo ningeliomba wizara ijaribu kukazia, itusaidie iweze kutoa elimu ya kutosha ili hawa watu waweze. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Asante.